Salama mpenzi, aya, nenda salama. Oh, aya, nenda salama.
Mimi leo nawaaga, naondoka naenda kuishi na mpenzi wangu.
Kwa kutambia.
Wala sijakuatambia, nawapa taarifa. Mtake ndio hivyo, msipotaka ndio hivyo, mimi naondoka.
Kwa hiyo kwa taarifa yako unaona kama unanikomoa? Unanikomoa? Nikwambie kitu, wewe nenda. Mimi ndo Madam Jack. Siishiwi kazi, siishiwi watoto wazuri. Upo, ukiondoka wewe naingiza chumba kingine. Wewe nenda. Lakini nikwambie kitu bibi. Ukitoa miguu yako ndani ya hii nyumba ukienda huko, sasa nikuone tena kurudi hapa. Nenda moja kwa moja. Mpigane na bwana wako, mnyonyoane nywele, sijui nini. Sihitaji tena kukuona hapa tena ndani ya hii nyumba.
Mwambie wewe.
Kwa sababu kwenye nafasi yako namleta mtoto mwingine mbichi. Mtoto mbichi. Nitamburuza mwenyewe. Upo dada?
Sawa.
Haya, safari njema. Msalimie.
Kama hivyo mke wangu. Huyu ni rafiki yangu na mbaya zaidi tumetoka mbali sana. Maana tumesoma wote darasa hili moja. Kuna jambo nataka nikufikishia au nikueleze. Maana nikisema nakuomba inakuwa sio sahihi au ukaona sahihi. Nitahitaji tuishi naye hapa mpaka mambo yake yatapokuwa mazuri.
Unasemaje?
Ndivyo nilivyokuambia.
Yaani anabaki bakije? Sijakuelewa.
Atabaki hapa kwa kipindi hiki cha matatizo yake, atapokaa sawa tu basi ataondoka.
Shirika la misaada sasa hivi tumekuwa.
Lakini dada, sijakiona kibaya kufanya shemeji kumsaidia jamaa.
Huyu pia ni mwanaume, ni binadamu mwenzetu. Huwezi jua kakumbwa na mangapi. Sawa. Kwa kumsaidia mtu haimaanishi labda hata labda kaleta labda kitu gani, lakini huyu ni binadamu mwenzetu, acha tumsaidie dada.
Afu nyamaza. Napoongea na shemeji yako unyamaze kabisa. Kwa sababu wewe mwenyewe yaani wewe mwenyewe ni wale wale. Naomba unyamaze. Hapa akai. Tafuta pa kumweka.
Masa, mke wangu, mbona unakuwa na roho ngumu?
Angekuwa ndugu yako baba mmoja mama mmoja ningeruhusu. Wakuokotana huko. Hapa kwangu akai. Anakaa wapi kwanza?
Mwanamke umefikia huko, alafu nashangaa unazungumza unapaza sauti mbele ya mgeni na mdogo wako hapa.
Nasema ili asikie kaka, hapa hamna nafasi yako.
Lakini dada, acha tumsaidie akae hapa kwa muda mfupi.
We?
Mambo yake ikaa saa tuondoke.
Ndugu yangu usiwaze, tutabaki hapa pamoja siku zote. Yaani maisha sasa hivi yamebadilika. Wanawake kwa barabarani wanachezea wanaume, yani baada ya wanaume kuwachezea wanawake, mfumo umebadilika sasa hivi. Wao ndo wanatuchezea sisi. Sasa huyu ni mke wangu, nishamzoea. Wewe tulia, nawe utakuja kumzoea tu.
Sawa baba.
Masa, mke wangu, bado na yale yale tu eh? Emu acha bwana hayo mambo bwana.
Hivi unajua umebadilika sana sasa hivi. Unajua kama wewe mbinafsi.
Kwa nini mke wangu?
Tangu lini umeanza kufanya mambo humu ndani bila kushirikishana? Au ushakuwa kidume sasa hivi kwamba utakalolitaka wewe ndio lifanyike humu ndani?
Hata hivyo mimi nitakuwa nabaki kuwa mwanaume tu mke wangu ndani. Eh? Hivi mimi naomba nikuulize kitu. Mbona una moyo wa binadamu? Eh? Kuwa na moyo wa subira. Yule rafiki yangu na katika mazingira niliyemkuta sikutegemea eh? Na jambo kama lingekuwa la ghafla, yani jambo la kupanga tuseme, ningekupigia simu, lakini jambo la ghafla, mimi nimepita barabarani, kaniona akaanza kuniita. Je, ningemwacha na mazingira niliyomkuta, hivi binadamu wenzangu pale wangenifikiria vipi? Eh? Hata yeye mwenyewe mimi angenichukulia vipi? Jinsi mazingira tulikuwa tunaishi shuleni na leo hii tunakutana uraiani kama hivi.
Haya, Kizito yule atafanya kazi gani sasa? Kwa fani gani aliyokuwa nayo?
Mke wangu, umesahau tu. Kama unakumbuka siku ya ndoa yetu kuna mtu nilimpigia simu. Ni yeye ndo niliongea naye, na yule kijana aliyekuja kupiga picha ni kijana yake wa kazi. Na yule kijana yule yule aliyokuja kupiga picha ameondoka na vifaa vyote vya ofisini kwake. Na ana madeni mpaka leo hii anadaiwa. Hajui atayasolve vipi. Hivyo yani pale alipo kama amechanganyikiwa. Na ndio maana nikakuomba, naomba tukae naye kwa kipindi hiki chenye matatizo. Akikaa sawa na mambo yake ataondoka. Naomba tumsaidie. Na hata hivyo kuna mambo kidogo hapa nyumbani anaweza akatusaidia madogo madogo. Eh? Masa, mke wangu, hemu acha habari hizo bwana. Masa, kwa hiyo uko tayari tukae naye hapa? Eh? Ah, ndugu yangu. Vipi bwana? Vipi ndugu yangu? Yaani bado una mawazo na kumfikiria shemeji yako?
Unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu hakuna kitu ambacho sikipendi kama kusababisha mtu kukosa furaha. Unajua furaha ni sehemu ya maisha ya binadamu. Sasa inapokuja kutokea kwamba mimi ndio sababu ya kuondoa ile furaha, kiukweli siwezi kuwa na amani ndani ya moyo wangu.
Sabi, wewe ni mtoto wa kiume. Na nilishakwambia inatakiwa uvumilie. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana. Toka shuleni. Eh?
Kijiji kimoja, tukiacha shule kijiji kimoja. Leo kuja kukutana mjini na ndio maana nikaamua kukusaidia. Kama ingekuwa mtu mwingine hivi, yani ningeona bora nimpe hela afu niachane naye. Lakini wewe mpaka nikakwambia uje nyumbani na hivi vitu nimekuvumilia. Wanawake unawajua jinsi walivyo.
Lakini nikwambie jambo moja bro. Unajua yule ni mke wako wa ndoa kabisa. Sio kwamba ni mwanamke tu ambaye unaishi naye, ni mtu ambaye mmeoana, mmeanza malengo, mmepanga maisha yenu.
Najua
So sio rahisi kama unavyofikiria hivyo kwamba akose furaha kwa ajili ya mtu baki. Kumbuka mimi ni rafiki tu. Umeamua kunisaidia kama rafiki, lakini sina nguvu ambayo alikuwa nao mkeo. Naomba unielewe hivyo bro wangu.
ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Na ndio maana nakwambia vumilia ndani ya wiki hizi. Nipe kama wiki tatu. Kuna jambo nataka nikufanyie. Yaani haya matatizo yote utasahau.
Uko sawa bro, na ninakuelewa. Lakini labda nikushukuru kwa kitu kimoja. Unajua mimi na wewe tumeachana kitambo sana. Yaani kama unavyosema toka kijijini, darasani na nini. Lakini leo umeweza kunikumbuka. Sio kitu kidogo unajua. Yaani unaonyesha kabisa ndani ya moyo wako una moyo wa tofauti sana. Sio kila binadamu ana moyo kama uliokuwa nao wewe, moyo wa kumsaidia mtu. Unajua? Tumeachana kitambo lakini leo umekuja umenikumbuka. Umenitoa kule uliponikuta mpaka umeleta nyumbani kwako. Sio kitu kidogo hicho unajua. Yaani nikupongeze sana kwa roho hiyo. Sio kila binadamu ana moyo wa hivyo.
Hayo hizo habari mwachana nazo. Achana nazo kabisa. Mimi wewe ndio maana nakwambia univumilie. Na vumilia matatizo yote yanayotokea huko ndani. Niachie wiki mbili tu. Huyu ndugu yangu, kwa hiyo nataka kuniambia amebeba vikorokoro vyote.
Yaani ninapokuambia bro kwamba ofisini pale kachukua kila kitu, kamera zote. Cha ajabu nilikuwa na external za jamaa wangu mmoja Seven wa Zanzibar, alikuwa anakuja kuedit pale. External zina kazi za watu, kabeba. Ushaelewa? External zangu zenye makazi ya watu ambao wameshalipiwa pesa pia kabeba. Yaani ninavyokuambia naanza sifuri sifuri.
Sababu nakumbuka mwenyewe kuna kipindi nilijaribu kukutafuta lakini nikaona huyu mtu. Ila sikia nikwambie ndugu yangu. Yaani maisha sisi wanaume ni tunatakiwa uvumilivu na mateso juu yetu. Huyu dogo amezingua, lakini haina jinsi ya kufanya. Ila pole sana ndugu yangu.
Mimi niseme nishapoa, lakini kiukweli kuamini watu sometime pia sio kitu kizuri unajua. Unamwamini mtu, mimi nilikuwa namwachia ofisi na safiri narudi naikuta iko sawa. Nimemchukua tu kama kijana wangu, nimemfundisha kazi, ameelewa, tunaenda naye site, tunapiga kazi, tunashuti. Kazi za watu zinapatikana kwa wakati, lakini kutoka kidogo tu sio kaingiwa na nini yule mtu. Kakomba kila kitu external. Yaani ofisi imebaki nyeupe. Meza tu za ofisi ndo zimebaki. Kuna PC, kuna nini, vyote. Kwa hiyo hapa naanza kujitafuta. Sasa cha ajabu kuna zile kazi ambazo zilikuwa tayari nimeshalipiwa. Sasa leo nikisema nianze kulipa kazi moja baada ya nyingine, uwezo huo sina. Bora angekuwa amechukua vyombo vile akaniacha bila madeni. Ushaelewa? Lakini kaniacha pia na madeni.
Tutoke zetu twenzetu kwanza.
Shemeji vipi?
Hivi wewe umekosa sehemu zote za kwenda mpaka uje hapa?
Lakini Lakini shemeji, matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu. Alafu matatizo ndo yamenifanya mpaka leo nipo hapa kwenu. Mimi mwenyewe sijapenda.
Yaani unatubana humu ndani kiasi cha kwamba mimi nakosa uhuru na mume wangu. Yaani tu nikwambie ukweli, mimi sikutaki humu ndani. Wewe fanya ufanyavyo, ongea uongeavyo na ndugu yako, uondoke. Humu ndani mimi sikutaki.
Okay, lakini shemeji, naomba unielewe kwa jambo moja. Unajua hata mimi mwenyewe sijapenda kuishi maisha haya kwa sababu nilikuwa na maisha yangu. Lakini matatizo ambayo yametokea ni makubwa sana na ndio yamenifanya mpaka leo nipo hapa kwenu. Naomba univumilie kidogo tu shemeji yangu. Mimi mbona nitaondoka? Mimi sipendi kuishi maisha haya kila siku maneno maneno. Nimezoea kuishi maisha yangu. Sema maisha tu, yani changamoto tu za maisha ndio zinanifanya nipo hapa kwenu.
Sikia nikwambie, tusipangane. Usinipange. Nadhani umenielewa.
Ah, ndugu yangu.
Bro vipi?
Ah, vipi?
Ah, kwema maisha.
Naona mazingira yako vizuri vizuri.
Da, nilikuwa nimekaa hapa nasikizia jua litulie kidogo ni pate kumwagilia mwagilia, si unajua?
Ah. Sasa mimi natoka nataka niende kwenye mitikasi rafiki yangu. Alafu lile jambo lako tuliongea tulopanga. Nataka nifanye utaratibu nini ndani ya wiki hizi hapa hizi. Nifanye utaratibu nini?
Ah, okay.
Tucheki tunafanyaje au si? Mimi naenda kwa zangu kwenye mitikasi.
Sawa sawa bro, kweli. Haya. Sawa sawa bro.
Sasa upo huko hapa hii ndugu yangu
Ah, shukrani sana bro.
mambo. Ngoja mimi.
We. Kwanza hivi umeanza kuomba hela.
Lakini shemeji, mimi sijaomba.
We.
Yeye mwenyewe kanipa tu kwa mapenzi yake.
Nimekuona toka nimekaa kule na kuona kabisa namuomba mume wangu hela. Naona sasa hivi unahudumia wanawake wawili humu ndani. We huli humu ndani? Hulali? Choo kimejaa kile uendi. Sasa baba, hapa mambo ni hayo mawili. Niondoke mimi huyu abaki au yeye aondoke mimi nibaki.
Masa, mbona umefikia huko mke wangu? Eh? Mbona unataka kunitia aibu mbele ya mgeni? Eh? Wewe unashindwa kuvumilia? Eh? Masa, mambo gani unaleta hayo? Eh? Unakuwa sasa unanipanda kichwani. Kitu gani kinachokufanya wewe mpaka unashindwa kuvumilia?
Baba, nimekwambia mambo ya kuchagua ni hayo mawili. Aondoke yeye, mimi nibaki. Au mimi nibaki yeye aondoke.
Lakini Masa, sisi tushaongea mimi na wewe tushamaliza. Mbona unashindwa kumuelewa? Eh? Leo hii unafanya vitu vya ajabu. Unashindwa kuvumilia.
Bro, mimi nishukuru sana kwa msaada wako. Hapa uliponisaidia panatosha. Alafu siwezi kuruhusu ndoa yako ikavunjika kwa ajili yangu. Shukrani sana.
Sabri. Masa, mimi nitaishi vipi?
Kwani si nimekupa option mbili? Nilishakupa option mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni wewe kuchagua ubaki naye au ubaki na mimi.
Hivi wewe Masa wewe ungekuwa mwanamke gani usiyekuwa tena na mimi bwana? Unajua ndugu yangu, nashindwa kuelewa. Yaani kitendo alichokifanya dada yako. Yaani nashindwa kuelewa. Ni kitu gani ambacho kinachomfanya yeye anashindwa kuvumilia? Eh? Eh? Anashindwa kuvumilia ndani ya miezi mitatu.
Lakini shemeji, mimi na uhakika mkikaa na dada mkaongea mtayamaliza. Na uhakika na hilo. Kwa sababu ni mtoto wa kike na yule ni mkeo.
Hakuna kuyamaliza. Sabri ameondoka. Mimi na yeye tunayamaliza vipi?
Kaondoka.
Sabri yuko nyumbani, ameshaondoka. Eh?
Lakini pia shemeji, mimi nakuwa nakosa nguvu ya kuongea kitu chochote kwa sababu mimi kila nikiongea ananistupisha. Kila nikitia neno lolote ndio vile. Na pia yule binadamu yuko alipoenda na matatizo.
Aliwezi kwenda sawa. Yaani aliwezi kwenda sawa hata siku moja. Mimi namfahamu vizuri. Na hii roho sijui ameitolea wapi. Eh? Leo hii mimi naingia kazini, nashindwa kufanya jambo lolote. Yaani jambo lolote nimeshindwa kufanya. Yaani namfikiria mke wangu.
Lakini dada, sasa ndio binadamu gani umefanya nini? Jamaa kaondoka yule amemtimua.
Unaanza na wewe.
Hapana dada.
Unataka kumfuata?
Hapana. Yule ni binadamu kama binadamu wenzetu. Pia yule hajaja hapa kwa kupenda, kaja hapa kwa matatizo, ndio maana akaja kujinini hapa blaza kamhifadhi kwa muda mfupi tu lakini
Unajua usinivuruge. Alafu yule ni shote mundani alikuwa anatubana bana. Kwa hiyo anavyoondoka mimi naona kama kuna kitu kanipunguzia humu ndani, maana hata hewa imekuwa safi humu ndani. Umechoka kukaa humu ndani? Wewe usitake kunipanda kichwani. Tena wasikize kwa makini kabisa, tusipandane kichwani. Wewe ndugu yako yule unataka kumfuata? Kama unataka kumfuata niambie na kuruhusu uende ukamfuate. Au unataka kurudi kule kwenda kuokota maembe? Kama unataka kurudi kijijini niambie na kurudisha.
yule ana matatizo. Hajaja hivi hapa, hajaja kwa furaha, yule kaja kwa matatizo lakini.
Au matatizo yako yanakuhusu nini? Usinitibue. Tusitibuane kabisa. Wewe umekosa mada za kuongea.
Hapana. Hii pia imenigusa.
Kama una shida na vitu vingine ongea. Kama kuhusu huyo unaweza ukanyanyuka hapo ukaongea na mambo mengi ya kufanya.
Haya, kwa heri. Safari njema. Hey, halo, namtaama sana.
Baby umenishika utamu kwako sihangaiki natulia, kipimo cha upendo nachonipimia ninaridhia ile ile. Hey go, nimeshindwa zizuia hisia, Amini wenu nanijulia, kwa kishindo minataka timize nia, kwa hilo
Oya oya, mzee wa nyuzi. Naona uko mbali.
Kama kawaida.
Naona unaendelea na kazi zako za kila siku.
Unajua vitu vinavuta hisia hivi.
Hatari sana. Sema nyuzi moja moja tu. Na kila siku huwa nakwambia hili swala. Usikate tamaa. One day kanuni ni ile ile, haina kufeli.
Yes.
Wa jamaa wapo kumbe?
Ah, jamaa wametoka.
Ah, wametoka kwa huko mwenyewe kama kawaida.
Hapa nipo mimi kama mimi yani.
Ah, basi sawa, mimi bwana nimekuja na wiki yenu, lakini sababu hamjatimia, nikishatimia baadaye nitawatambulisha. Ah, Sofia. Huyu ni mshikaji wangu anaitwa Malik, ni mzee wa news. Kama unavyoona hivi, yani yeye muziki. Oya, sasa sisi tuko ndani bro.
Hamna noma bro.
tusifanya vingi bila uwaluhani, yawe hadharani kujiiba.
Unajua Ligoto pia anatakiwa kuheshimiwa. Masuala ya kukunja yani ni mambo ya kike. Yaani ile jambo litakuwa liishe toka jana pale pale. Lakini nashangaa mpaka leo mchizi kakunja mwanangu. Hii inakuwa haipendezi unajua. Sio, mmenielewa vizuri? Hii inakuwa haipendezi. Mambo ya kukunja ni mambo ya kike baba.
Unajua nini? Unajua mwanao anazingua sana. Yaani kiasi kwamba unampanga au unamwambia kitu hiki, yaani ukimpanga hiki hakuelewi, ukimwambia hiki hakusikii. Sasa unakuta maisha yao sisi tutaishi hivyo mpaka lini? Yaani kiasi kwamba ukiona mtu haelewi unaona ni bora tu ushiki tu.
Okay, labda nikwambie kitu Zaolo, au sio? Hapa tumekutana watu wazima bro, au sio? Mimi nimetoka kwangu na tabia zangu, ukatoka kwao na tabia zake, wewe na tabia zako. Ni issue sana kukompea tabia mwanangu. Sio, umenielewa? Hapa tumekutana watu wazima, sio kama tumekutana watoto wadogo. Kweli jambo litakuwa liishe toka jana. Masuala ya kukunja siku zote mimi naamini wanawake ndio wanakunja, sio watoto wa kiume tu, au sio? Mimi nafikiri hili jambo liishe tu ili tuendelee kuishi kwa amani. Au mnaonaje?
Fresh. Imeisha.
Oa, mama kakunjua.
Fresh. Hata mimi pia nimeona bora tuyamalize ili tuendelee kuishi kwa amani.
Mama ameamua kukunjua. Oa, ili hapa mwana. Ah. Hiyo ndio amani inavyotakiwa, tunaishi kama family. Ndio tunaishi katika matabaka inakuwa ipendezi.
Sema da, nilikuwa na nyimbo nilikuwa nimeiandaa ya kibao. Sio mbaya kama niki perform hapa mbele yenu nipate alama zenu.
Au sio? Ah, nakubali mwanangu. Nakubali. Sasa sikia. Wakati wewe unalipiga sasa mimi nakuwa nakupiga picha, baadaye tunasumbua katika mitandao ya kijamii. Sio, unaelewa?
Naijua hiyo.
Gonga vyombo mwanangu, gonga vyombo.
Okay, poa.
Baby umenishika utamu, kwako sihangaiki natulia, kipimo cha upendo nacho nipimia, ninaridhia ile ile. Hey go, nimeshindwa zizuia hisia. Forever, forever, me and you, me and you.
Habari zenu?
Safi.
Mambo?
Poa.
Unamwangalia sana.
Bahari ya macho siku zote ni kuona.
Wow.
Pia. Endelea kupiga gitaa.
Forever, forever, me.
Nambua, wewe mbona kama uko hapa unaonekana uko mbali hivyo, una shida gani?
Unajua nini dada? Madamu alikuja kunichukua kijijini, lakini aliniambia nakuja kufanya kazi ya duka. Cha ajabu nakuja kufanya kazi ya kuuzwa, na mimi sijazoea vitu hivyo.
Ni kweli mdogo wangu, unachokiongea ni kweli, lakini nikwambie kitu, wala hata usijipe unyonge, sawa? Usijiweke mnyonge kabisa. Unajua katika maisha mtu anabadilika kulingana na mazingira jinsi yalivyo, sawa? Madam Jackie mzoee, yaani jinsi maisha yanavyotaka ndio ambavyo atabadilika hivyo hivyo. Hii kazi sio nzuri sana najua, na sio kama wote ambao tunaifanya tunaipenda, ila unatakiwa ufanye kwa malengo. Sawa mdogo wangu, unajua kabisa hapa nafanya hii kazi, baada ya muda fulani najiona sehemu fulani. Yaani unatakiwa ufocus.
Mimi nimekuelewa, nitajitahidi kuzoea, japo ni ngumu sana.
Mimi mwenyewe wakati nakuja pia ilikuwa ni hiyo ugumu kusema ukweli, ndio maana hata sikushangai, lakini sasa hivi nimeshazoea, si unaniona? Ndio maana nachokwambia na uhakika nacho, yaani nimetokea ambako umetokea kwenye ugumu mpaka sasa hivi nimezoea. Kwa hiyo utazoea tu kidogo kidogo, sawa?
Sawa.
Usijitie unyonge bana. Tena hata huko nyumbani pia utakuwa unawasaidia kwa kazi hii.
Diki. Diki my love. Njoo my love.
Sofia wewe naye ukiniona tunafagia fagia hapa basi niambie.
Tuame hapa. Au kama vipi nirudishe uliponitoa.
Sofia, ningeomba univumilie kidogo, sawa? Kuna vitu naweka sawa. Vitakapokuwa sawa tutahama.
Nivumilie mara ngapi lakini Diki, eh? Mwanamke nyumba mzima nipo mwanamke peke yangu. Sina hata uhuru wa kufanya mambo yangu kweli.
Sofia, unajua hivi vitu vinahitaji pesa. Lakini kuna vitu naweka sawa. So haitochukua muda mrefu sana tutahama hapa Sofia. Naomba nielewe basi.
Wewe hizo pesa unazotafuta pesa gani? Kila siku unatafuta pesa yao hazipatikani. Mimi nimechoka kuishi hapa Diki. Nimechoka kweli. Eh.
Okay basi sawa, nitakupa jibu.
Na hilo jibu lisichelewe.
Mkono laini kinyama hiyo. Huyu bila shaka atakuwa Shemsofi.
Umenijuaje?
Kwetu hakuna kawaida ya kuingia mtu mwenye mikono laini. Kwa hiyo kivyovyote vile nikawaza itakuwa ni wewe.
Kwa hiyo upo unafuafua.
Ya, nilikuwa nafua hizi nguo mbili mara moja. Unajua usafi muhimu.
Basi hata nisaidie.
Na hapana.
Hata nisaidie haraka haraka.
Hapana bwana. Mimi namaliza mwenyewe. Kwani unamaanisha unataka kunisaidia kufua? Okay. Basi sawa.
Karibu. Mimi niko ndani.
Hamna shida.
Naona nataka nikae nikupe na kampani.
Nguo mbili zinamaliza haraka haraka na kuja.
Poa, wewe mzee Manyuzi.
Ah, vipi bro?
Leo ajabu leo sikuoni na muziki.
Ah, bwana siku hazifanani.
Ah, kwa kweli mwanangu, leo kuna kutoka kwenyewe nako. Vipi lakini?
Fresh.
Naona upo kama kawaida yako.
Ah, bwana wewe.
Ah, shemeji yako yupo ndani?
Ah, shemeji ametoka.
Ametoka. Ametoka ameenda wapi?
Walitoka na Sabri.
Wana muda mrefu.
Yeah.
Bro, vipi? Sasa, wewe unakuwaje ndio?
Best, nakwaje?
Bali kama kaa.
Mtu mbadi.
Niambie bwana.
Nyinyi mlienda wapi?
Ah, nilitoka na shemeji kidogo. Unajua ni mgeni, nilikuwa namuonyesha mitaa kidogo.
Sabi, ulitakiwa upate ruhusa kutoka kwangu. Huyu ni mke wa mtu. Huwezi ukatoka na mke wa mtu yani bila kumwambia mume wake, sawa? Wewe ingia ndani. Haya mambo sitaki yajirudie.
Imeeleweka bro.
Sio huyu tu, hata wewe. Hivi vitu sitaki vijirudie. Mnatakiwa muwe na heshima na mjue kwamba yule ni shemeji yenu. Na mnatakiwa pia mniheshimu na mimi, sawa? Hivyo vitu sipendi bwana.
Bro, umeeleweka baba. Oh, vipi mzee wa kazi?
Fresh.
Kuna jamaa mali nini maneno.
Shamsabri.
Hey, mambo.
Safi, mbona umekaa mwenyewe hapo?
Ah, hamna, niko na set kamera yangu, unajua naenda kupiga picha madogo hapo chini.
Unaweza kanipiga picha moja mbili tatu kabla hujaenda huko?
Fresh. Badilisha pozi basi.
Unatoka vizuri?
Ah, tayari.
Hebu nizame. Hiyo nzuri.
Mwenyewe nimeipenda. Sio ilivyokaa vizuri.
Hata hiyo pia. Sasa shemeji, unaonaje kama ukienda kunipiga picha ndani?
Sasa nakupiga vipi ndani wakati picha zinapigwa nje ndio zinatoka vizuri. Unajua ndani kuna masuala ya light na nini na kila kitu.
Unanipiga bana.
Hapana bwana shemeji, mimi naona tungepiga tu hapa hapa.
Yaani kama ya mama. Njoo shemeji unipige picha ndani. Eh? Njoo bana.
Kweli?
Wao umesuka hapo nini?
Ah, unajua bro, sijategemea kukutana na wewe mida hii.
Ah. Okay. Shemeji yako yupo ndani?
Mimi ndo kwanza nimefika, ila naishi hapa kwenda ndani.
Basi. Basi. Oi.
Eh.
Hii kamera inatoka nini ndani kwako?
Shemeji aliomba nataka kupiga picha, kuangalia angalia picha na nini.
Shemeji aliona.
Eh.
Unajua Maliki? Hapa tunaishi watu wanne. Na shemeji yako Sofia tuseme ndo mtu wa tano ambaye tunaishi naye hapa. Kwa hiyo katika marafiki zangu wote kidogo naona wewe ndio uko tofauti na wengine. Na ndio maana mara zote napokuwa nipo kwenye sintofahamu huwa napenda kukushirikisha ili niweze kujua una maoni gani. Kiufupi kuna jambo ambalo haliko sawa kwa sasa kwangu kuhusiana na huyu shemeji yako. Amekuwa akinisisitiza tuame tutafute eneo lingine kwa sababu anadai haya mazingira sio rafiki kwake. Kwa hiyo nimejikuta niko njia panda. Sasa nikaona nikuite nikushirikishe ili uweze kunisaidia hata ushauri juu ya hili.
Hata mimi nimeliona hilo swala. Mahali hapa sio salama kwenu.
Lakini unahisi kwa nini sio rafiki ya mazingira? Kwa sababu mimi naona mbona tunaishi tu vizuri hapa.
Zaoro ndo amefikia kufanya haya mambo. Kwa hiyo haya ndo malipo ya wema ambao mimi nawatendea marafiki zangu, si ndio? Nimewakosea nini mimi? Kuwachukua kuishi na nyinyi hapa nyumbani kwangu imekuwa kosa, eh? Mnashindwa kujua kwamba Sofia ni shemeji yenu? Mnashindwa kujua kwamba mimi pia ni rafiki yenu? Nishawahi kutendea ubaya wewe? Kwa nini mnashindwa kuniheshimu?
Unatakiwa uchunguze kwanza
Sasa nachunguza nini hapa katika kitu wazi?
ili ujiridhishe.
Hebu vaa kiatu changu sasa. Kwamba mimi unanitendea wema alafu mimi nakulipa haya mambo. Sihitaji kumuona Zaoro wala Sabri hapa nyumbani kwangu.
Naelewa hilo swala, ndio maana nimekwambia bro, fanya kwanza uchunguzi. Alafu usipende kufanya maamuzi ukiwa una hasira. Maamuzi yote yanahitaji umakini na utulivu. Umenielewa? Ni hivyo tu. Huenda nitapata mwingine kama wewe, atakayenipenda, atakayenitunza, tanifanya nikukumbuke, japo ishakuwa kesi, mwenzangu haueleweki. Aya, nenda salama, haya, nenda salama, haya, nenda salama, aya, nenda salama. Kama ni jani mtini limeshadondoka, nijitete nipate nini wakati ushanchoka? Kuburuza machoni moyo nang'oka, huenda nitapata nafasi nyingine Mungu akipenda. Yangu hali imefanya nikukose nikupoteze, ulipotaka pesa nilipiga zeze, na ahadi nyingi tena kede kede. Natamani urudi tuwe kama zamani, ila ndo haiwezekani, moyo wako shakwenda mbali nami. Huenda nitapata mwingine kama wewe, atakayenipenda, atakayenitunza. Huenda nitapata mwingine kama wewe, wewe, atakayenipenda, atakayenitunza. Huenda nitapata mwingine kama wewe, atakayenipenda, atakayenitunza. Oh, aya, nenda salama mpenzi, aya, nenda salama. Oh, aya, nenda salama. Oh, aya, nenda salama. Huenda nitapata mwingine kama wewe, atakayenipenda, atakayenitunza. Huenda nitapata mwingine kama wewe, atakayenipenda, atakayenitunza. Oh, nenda mama, ay, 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 ay. Nenda mama, ah, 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 yeah. Wewe nenda tu nenda, ah, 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 yeah, yeah. Nenda, nenda, eh, nenda, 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 ah, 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 ah. Huenda nitapata.
No. Mali,
Yes.
kumbe unajua kuimba?
Kiasi chake najitahidi.
Oh, umeimba vizuri sana.
Shukuru.
Naomba kukuomba kitu kimoja Mali.
Yeah.
Naomba uniimbie wimbo mmoja.
Sawa. Yeah. Nyimbo gani unapenda nikuimbie?
Labda ambayo ingeendana na jina langu.
Wow, Sofia. Okay. Acha nijaribu. Kwa umenishtukiza. Come. Sofia, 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 Sofia. Una jina zuri sana, una macho mazuri sana, natembea vizuri sana. Sofia, una jina zuri sana, una macho mazuri sana, unatembea vizuri sana. Sofia, Sofia, ah, Sofia, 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 jina zuri, unatembea vizuri, una macho mazuri, yeah. Sofia, ah, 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 ah. Yeah, yeah, yeah. Ah, ah, ah. Sofia, ah, ah, Sofia, yeah, yeah. Sofia, ah, yeah. Ah, la, la, la. Ah, la, la, la. La, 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 la. Yeah. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Sofia, yeah, yeah.
Asante Mali.
Wow. Asante kushukuru. Wow.
Mambo.
Poa shemeji, vipi?
Ah, fresh vipi?
Niko poa.
Samani, unaweza ukanisindikiza sehemu?
Hapana shemeji, kwa leo sijisikii kutoka kabisa.
Kweli?
Najisikia vibaya, nimechoka.
Okay, poa. Ngoja mimi nikuache.
Ah, sawa.
Baadaye.
Ah, poa.
Maliki,
Heshima.
njoo ndani mara moja.
Hapana shemeji.
Maliki, njoo ndani mara moja. Kuna kitu nataka nikwambie.
Tunaweza tukaongea tu hapa hapa nje. Yeah.
Haya, sawa, nakuja. Maliki, ila nimekuita ndani mara moja. Nisikilize nini Maliki? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Okay, tunaweza tafadhali.
Please.
Tafadhali shemeji. Naomba uniwie radhi.
Mimi siondoke hapa bila wewe.
Ah, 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 ah.
Oya, oya. Vipi babu? Mbona unaonekana una mawazo hivi, kodi zinaingia, zinatoka, zinaingia, zinatoka. Toka niko pale uje nakuangalia. Tatizo nini?
Muziki unanichanganya.
Mzigo na kuchanganya. Kivipi?
Juhudi na bidii ninazozifanya hazinipi matokeo. Sioni mwanga, naona giza tu.
Bariki. Unajua Mungu ndio hutoa riziki kwa nafasi yake alikuwa nayo. Na usifikirie kama Mungu anakosea kukupa wewe hichi kipaji cha muziki. Yupo msanii mmoja aliwahi kuimba nyimbo kwamba ukipewa kilema utapewa na mwendo. Sawa. Kwa hiyo kilema ndio hiki umepewa. Lakini pia mwendo wako upo. Inamaanisha watu wakukutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa kabisa. Sio, unanielewa?
Unajua, kuzielewa hisia za mtu ni rahisi kuliko kuyaelewa maumivu yake, na hii ni kwa sababu hisia zinaonyeshwa kwa njia nyingi, lakini maumivu tunayoyapata sisi watu wenye vipaji mazito sana.
Unajua katika maisha adui wa kwanza wa mafanikio ya mwanadamu ni kukata tamaa.
Nimeshafika hatua hiyo.
Na hupaswi kufikia hatua hiyo. Kwa sababu kitendo chako cha kukata tamaa ni sawasawa na kumkejeli Mungu na kumdhihaki na kuona kana kwamba alichokifanya si kitu kwako. Kupewa hichi kipaji ni ishara tosha ya Mwenyezi Mungu kukutafutia wewe njia yako ya kupata riziki. Nafikiri kitu pekee unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuongeza uvumilivu, kuongeza ubunifu kwenye kazi zako. Kama hiyo haitoshi, kujuana na watu wengi zaidi, kwa sababu watu ndio wana nafasi ya kukunyanyua kutoka sehemu moja wewe kwenda sehemu nyingine, lakini si kukata tamaa. Anyway, watu ndani wapo?
Ya, wapo na.
Basi ngoja nikawatembelee, maanake nimechoka mwenyewe, najua narudi nachoka. Ila zingatia hilo. Sawa?
Poa.
Poa.
Nashukuru tu.
Haina noma. Ndio natamani kama dunia yote ingekuwa ya kwako, eh?
Mm.
Lakini Sofia, Kuna vitu najua vinanichanganya sana akili yangu. Na naelewa pia kwamba mimi ni mwanaume na mimi pia nina moyo. Kuna kitu nakiona ambacho akinipendezeshi kidogo. Naona umekuwa na mazoea sana na marafiki zangu. Sasa sisemi kama unafanya, sawa? Ila ungejitahidi kubalance basi kidogo ili mambo yasiwe mengi sana.
Dick, my love. Leo uko na mashaka na mimi kweli?
Unajua kila binadamu ameumbwa na wivu. Unajua mazoea yanapozidi sana, ni lazima mimi nitafikiria tofauti. Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri na kiuhalisia sidhani kama kuna mwanaume hata ambaye hatatamani kuwa na wewe karibu.
Najua unanipenda sana na unaelewa ninavyokupenda.
Tena.
Hmm? Acha kuwa na fikra mbovu kama hizo.
Jitahidi kunilainisha. Sasa sijui niseme nimeisha au ndo niseme nimekufa nimeoza. Nafaidika sana.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi ni mwenyeji sana wa mtaa huu afu sijawahi kukuona. Wewe ni mgeni?
Ndiyo, mimi ni mgeni
Oh, umefikia kwa nani?
kwa Madam Jack.
Mimi ni mpiga picha maarufu sana hapa mtaani. Hivyo nilikuwa naenda hivi, kuna watu naenda kuwapiga picha. Niko na haraka kidogo. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu tukawasiliana baadaye?
Namba yangu? Hamna shida.
Asante.
Haya, poa.
Inapatikana lakini au umenipa namba ya gari?
Hivi mbona mpaka sasa hajarudi?
Anashangaa huyu mtoto huyu jamani mimi. Ananikera. Tangu asubuhi kwa jaaga naondoka ondoka tu.
Hii kiboko.
Hapo hajaaga, uko kuaga.
Amwage nani? Kuna anayemwogopa ndani mpaka niage. Haja niage chochote. Huyo.
Mambo zenu?
Hebu njoo, njoo.
Pita huku bwana wewe, usitusomee nyuma.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko
Kufanya nini?
kwa rafiki yangu.
Kuna rafiki mara hii. Wewe si umekuja juzi tu hapa jamani. Unataka kutembea mji mzima wakujue kote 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 huko.
Umeenda kibure?
Hapana.
Sasa nini? Unajua umenikosesha hela leo? Unaelewa hicho kitu? Eh? Wateja hawa watatu leo wamekuja na maokoto hapa. Umesikia? Kabla nimekuja mimi subiri kwanza, sio yuko chooni, subiri kwanza madukani, sijui kaenda wapi. Yaani nazugazuga tu.
Hivyo utakatumike wewe.
Wewe mtoto nimewagharamikia mimi kwa watu wa kijijini, kwa watu wa mjini, nataka tuingize pesa. Usinitanie.
Samahani madam, haitajirudia.
Sitaki mazoea. Umesikia?
Sawa.
Uko chini yangu. Isijirudie. Haya, ingia ndani sasa, katulie. Uoge vizuri uko ujiandae. Kuna mteja mwingine anakuja sasa hivi, nimeshaongea naye.
Natamani sana nikuhamishe pale kwa Madam Jackie. Najua Madam Jackie ni mtu ambaye amekuwa na biashara ya ajabu sana. Sio nzuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia katika jamii ambayo imetuzunguka. Unajua?
Ni kweli?
Amekuwa na tabia, anaingia vijijini, anachukua mabinti wadogo wadogo akiwadanganya kwamba kuna biashara anaenda kufanya. Ila akifika biashara ndio hiyo. Na akishafika anashindwa kubisha kwa sababu wapo ugenini, unajua?
Najua.
Alafu biashara hiyo alifaa kufanya wale wanawake ambao wameshamaliza kila kitu. Kwa hapa nitafanya juu chini kwamba nikupeleke kwa nyumbani kwetu ukapaone ninapoishi. Sawa. Alafu nitafanya utaratibu tu namna kutoa.
Sawa.
Kwa sababu nataka niwahi nyumbani. Jana nimechelewa nyumbani na nimeongea sana. Si unajua alivyo na maneno wale.
Okay, sasa mimi nikuruhusu tu uende. Ili mambo yasiwe mengi.
Sawa.
Sema ndo uniage sasa mpenzi wangu. Ah, asante. Basi angalia ukifika make sure unanikoli, au sio?
Hamna shida.
Ah, poa.
Wewe kumbe unaenda kuoga? Ah. Imekuwa jambo zuri sana.
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi? Mambo. Yes. Sasa leo nimekuja na taarifa nzuri leo kwa ajili yako. Nimepata sehemu nzuri kwa ajili ya kuishi mimi na wewe ambayo tutakaa tutajiachia, haina bugza.
Mume wangu, mbona hakuna haja ya kuhama tena hapa?
Ah, Sofia. Wewe ndio unasisitiza hapa tuhame tuhame kila mara. Vipi tena?
Kweli mume wangu, mimi nishazoea mazingira hapa.
Ah. Sihitaji tena usumbufu.
Siwezi kukusumbua.
Unaniahidi?
Nakuahidi mume wangu, sasa nitamwahidi nani zaidi yako eh? Sio kama nishazoea mazingira haya eh? Naishi vizuri na mashemeji zangu. Mbona hamna shida ya kuhangaika tena?
Kwa mimi nisilipie tena.
Eh, usilipie ila utafanya mambo mengine.
Oh, sitaki tena usumbufu baadaye.
Siwezi kukusumbua kweli mume wangu.
Poa. Mimi nahitaji msaada wako najua. Zaolo. Wewe ni mwanangu, au sio bana? Mmoja kati ya wanangu ambao naishi nao hapa. Sasa niko na shida moja ambayo nataka unisaidie. Mimi nataka nihame. Sasa shemeji yako nimejaribu kuongea naye Sofia, lakini naona ananikazia, anaweka ngumu. Wajaribu kumshawishi. Tunajua wale shemu wenu bwana, nyinyi mnamuweza, mshamzoea. Hebu jaribu kuongea naye kwanza basi, ikiwezekana aelewe nini mimi ninachokihitaji.
Unajua nini Diki? Ulichokiongea kinaweza ikawa sawa kutokana na mazingira hapa nyumbani na situation vile ilivyo, kiasi unatamani iwe hivyo. Na kingine labda mimi nikwambie kitu tu. Yaani mimi na Shemsofi hatuna mazoea kivile kama ambavyo wewe unafikiria. Ila kama utajaribu kuongea na Sabri, Sabri anaweza akamshawishi juu ya hilo, kwa sababu Sabri ana mazoea naye pia, na muda mwingi huwa anawaona wao wakikaa wakawa wanaongea.
Sawa.
Yeah.
Sawa, tutaongea na Sabri. Lakini sasa na wewe ukipata muda basi jaribu hata kumgusia gusia.
Okay, poa, nitajaribu kwa uwezo wangu nitakaokuwa nao, na ikishindikana pia nitakwambia.
Sabri, unajua mimi kuna jambo linanitatiza sana. Na Waswahili wanamsemo wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Sasa sioni sababu ya mimi nifiche ya maradhi yangu alafu mauti ije iniumbue, aliyakuwa ninao uwezo wa kuyatoa ya maradhi nje na nikapata suluhu.
Bro, wewe uko tofauti sana bro, alafu unaongea mafumbo sana na si kawaida yako. Kuna shida?
Shida ipo. Shida ipo. Ingawa sio shida kubwa sana, lakini kuna mpaka nimeitoa nje kutafuta ushauri kwa watu wengine, basi ujue tayari imeshakuwa kubwa hiyo. Shida yenyewe ni kuhusiana na shemeji yako Sofia. Sofia alikuwa akinisisitiza mimi nitafute chumba kwa ajili ya kuhama hapa. Alikuwa anadai kwamba haya mazingira yeye kwake sio mazuri. Kwa hiyo mimi pia sikufanya ajizi. Nikahangaika kutafuta chumba, nikapata, nikalipia. Lakini sasa kinachonisikitisha, Sofia huyu huyu nikimwambia tuhame sasa anagoma. Nikaona haina haja ya mimi kulimaliza hili swala peke yangu. Ngoja kwanza nijaribu kuwashirikisha na nyinyi kwa sababu mmeshamzoea shemeji yenu. Mjaribu kuongea naye. Ikiwezekana mshawishi basi akubali kuhama.
Labda nikwambie kitu kimoja Diki. Wewe ni mkeo, unajua? So nguvu ya ushawishi wa mume na shemeji ni tofauti. Si umeelewa? Kwa nilikuwa na wazo ungejaribu tu kucheki naye mwenyewe, huenda akakuelewa.
Unajua kitu usichokijua wewe ni kwamba mpaka ukiona hii swali nimelitoa ndani kuleta nje, maanake mimi nilishajaribu na nikashindwa. Na jambo lingine ambalo wewe ulifahamu ni kwamba sijaanzia kwako. Swala hili nilijaribu kumshirikisha Zaolo pia. Lakini Zaolo alichoniambia ni kwamba bora nikwambie wewe kwa sababu wewe una mazoea ya ukaribu na Sofia na anakusikiliza sana. Kwa hiyo unapokuja unaniambia tena eti Sofia wewe huna mazoea naye, kidogo hii inaniacha njia panda.
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Mimi sina ukaribu na Sofia kivile kama watu wanavyosema. Si umeelewa vizuri? Ila kwa ushauri, hebu jaribu kucheki na Maliki. Maliki hujui ako na nguvu kubwa sana ya ushauri. Alafu kingine Maliki ndo namuona amezoeana sana shemeji. Hebu jaribu kufanya hivyo.
Basi sawa, tutaongea na Maliki. Unajua hizi siku za katikati nimefanya jitihada kubwa sana za kupambania hela ya kodi na nikaipata, na pia nikapambana sana niweze kupata nyumba, na vyote viwili nilipata. Namaanisha nilipata kodi nikapata na nyumba. Lakini sasa kinachonisikitisha ni kwamba nimejaribu kumshirikisha Sofia sasa kwamba tuame, lakini amekataa kata kata.
Lakini Yesu ndio alikupa ushauri kuhusu nyinyi kuhama hapa.
Mimi nilimkubalia jana, lakini bado sijaridhika kwa sababu tayari nishafanya kila kitu, inabidi tuame. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nahitaji msaada mmoja, kwa sababu wewe tayari umeshamzoea Sofia, na kama ninavyokuambia wewe ndo rafiki yangu wa ninayekuamini zaidi. Nilikuwa nataka angalau ukajaribu kumshawishi na kumshauri, ikiwezekana akubaliane na hili swala tuweze kuhama hapa.
Lakini bro, hili swali liko ndani ya uwezo wako. Mimi nafikiri urudi tena ukamshawishi kwa mara nyingine, huenda akabadilisha mawazo yake.
Mpaka nafika hatua anakuja kukushirikisha wewe hili jambo. Maana yake ni kwamba nishaongea naye yeye. Huwezi kuamini, nimemaliza kila neno, nimemaliza kila mbinu, lakini bado amekuwa mgumu.
Niki bro, hili swala kwa upande wangu haliwezekani.
Maliki, inashindikana vipi wakati hata wewe pia ulishawahi kunishauri kwamba tuame hapa eh? Unafikiri sasa mwingine ni nani nikamwomba ushauri kama sio wewe?
Nimeshakwambia hilo haliwezekani.
Odemba.
Nambua. Na maana mnafahamiana?
Wasabi. Umemtoa wapi?
Mbona sielewi hapa?
Sofia.
Sofia, mambo?
Poa.
Mzima? Mbona unaonekana uko sawa rafiki yangu?
Niko sawa rafiki yangu.
Mimi nakujua. Au ni lile tatizo ndio linakutatiza? Hebu nisikilize kwanza rafiki yangu. Kwanza acha kushika maji. Unajua wenye matatizo kama hayo sio wewe peke yako. Sawa? Wewe cha kufanya, ridhika na ulikubali ndani ya moyo wako. Kila kitu kitakuwa sawa. Fuatisha yale daktari aliyoyasema. Sawa?
Sawa rafiki yangu.
Kuwa na matatizo kama hayo sio mwisho wa maisha yako. Mimi nipo pamoja na wewe bega kwa bega. Sawa? Wewe fuatisha tu yale daktari aliyoyasema basi na uyakubali.
Asante rafiki yangu.
Ina maana hata wewe unafahamiana naye?
Rafiki yangu huyu.
Ina maana mpaka Sofia ni rafiki yako? Ndugu zangu, kuna kitu ambacho kimenichanganya sana leo, na hii ndio maana nikaamua kuwaita tujaribu kuangalia hili swala. Leo nimekuja na mgeni, ila baada ya kufika hapa nyumbani kumbe anajuana na Diki. Lakini wakati nimekaa na tafakari kwamba imekuwaje, shemeji Sofia akatoka ndani, lakini cha ajabu kumbe anafahamiana na Sophie. Sasa hiyo kidogo mimi imenipa maswali ambayo binafsi nimeshindwa kupata majibu yake. Ndio maana nikaamua niwaite ili tuweze kushare haya mawazo. Labda tukuulize Nambua, wewe unamfahamu vipi Sophie?
Ni rafiki yangu, nimetoka naye kijijini huyu, nilikuwa naye kijijini. Rafiki yangu pika pakua. Sophie, nimekukosea nini?
Usiseme hivyo Nambua.
Mimi hivi? Nakuuliza Sophie, una kunifanyia mimi hivi?
Usiseme hivyo.
Sophie, una kutembea na kakaangu Sophie. Sophie, umeamua kutembea na kakaangu Sophie. Sophie, umeamua kuniulia kakaangu Sophie.
Hebu subiri kwanza. Yaani unavyosema kuniulia kakaangu ina maana gani? Mbona nashindwa kuelewa hapo? Kuna nini kinaendelea?
Wewe hujui? Sophie, naomba useme ukweli. Sophie, sema ukweli leo.
Sofia. Hebu niwekeni sawa basi. Mbona nashindwa kuelewa eh? Sofia, kuna nini kinaendelea hapa kati yetu?
Sawa, nitasema ukweli. Baada ya hapo nikawachukia sana wanaume na nikaamua kulipa kwa yote yaliyonitokea. Na ndio maana Diki alivyonileta hapa nyumbani Nikaanza kutembea na mwanaume mmoja baada ya mwingine.
Kwa hiyo hadi Maliki pia umetembea naye.
Ndiyo, yeye ndo wa kwanza kutembea naye. Baada ya lile tukio, nikaamua kwenda kupima, na ndipo nilipokuta
Na nini? Umekutana mimba?
Sophie, una nini?
nikakuta
Sema Sophie, una nini?
nimeathirika.
Kwa hiyo umeamua kuja kutuua, sio? Sofia, umeamua kuja kutuua?
Hapana, nilikasirika kwa kile kilichonitokea, ndio maana nikaamua kulipa kisasi changu.
Sophie, hadi yule Sophie, hadi yule nimekwisha mimi.
Ndiyo, ilikuwa ni hasira tu kwa yote yaliyonitokea.